Mungu zinapoongezeka kwako, mabaya yaliyowekwa kwenye maisha yako miaka mingi yanaondoka yenyewe taratibu. Ngoja nikwambie neno hili. Kuna matatizo mengine yanahitaji nguvu ndogo, mengine yanahitaji nguvu kubwa. Kwa kadri unapozidi kuongezeka nguvu rohoni mwako, na ni matatizo makubwa yaliyokufunika miaka mingi yanafunuka, yanakimbia, unanyanyuka. Ni nani anayejua? Wakati unaongeza, kulikuwa na mfuniko umekufunika usipande hapa. Ghafla unaongeza bidii kuongea na Yesu, na Yesu anakujaza nguvu, unakuta mfuniko unapiga pa, unapanda. Unakata. Bwana, niko mbele zako. Sasa kuna mfuniko mwingine kufunika hapo, hamna kupanda, hakuna kuongezeka. Kwa kadri nguvu zinaendelea kuinuka, zinajaa ndani yako, mfuniko unapiga pa, kifuniko unapanda tena. Yaani ngazi kwa ngazi, ndivyo ilivyo. Kwa kadri unapozidi kuongea na Yesu, nguvu za Mungu zinajaa kwako na kupanda na unapanda, unapanda. Hakuna nguvu ya Mungu ikishuka hapa hapo kae hivyo hivyo, haiwezekani. Lazima nguvu ya Mungu inaposhuka kwako unapanda viwango na viwango. Hivyo uko hapa kwa ajili ya kupokea nguvu ya Mungu. Na hapa haujakuja tu kukaa. Nini maana ya kuja hapa? Hii safari, kama usipokuwa na nguvu huwezi kufika. Njiani kuna vitu vingi. Njiani kuna mapito. Njiani kuna changamoto. Huna ushindi kama usipokuwa na nguvu za rohoni. Ukiona mtu amedumu katika swala la wokovu muda mrefu, muulize siri kwa ni nini? Nguvu. Na kwa nini alikuwa na nguvu? Haya, aliyabeba haya, alikuwa anajitenga muda wake, anamtafuta Yesu. Yabesi alipoingia kwenye maombi, asema Bwana nikumbuke angalau hata mara moja. Asema Bwana akamsikia. Biblia inasema alipomsikia akaponywa huzuni, akamponya huzuni. Na kilichomponya huzuni ni nguvu ile aliyoomba kwa Yesu. Yabesi hakuwa mwenye huzuni tena. Tangu siku hiyo akainuliwa tena. Tangu siku hiyo akawa mtu mwingine. Na mimi natangaza yote aliyepokea roho ya huzuni ikuachie leo, ukawa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema huzuni kutoke kuachie, ndani yako ujae nguvu ya Mungu, ndani yako ujae neema ya Mungu, ndani yako ujae utukufu wa Mungu, ndani yako ujae neema ya Mungu. Mungu yule wa Yabesi aliyemuinua na wewe akuinue, akupe roho ya maombi, akupe roho ya nguvu, akupe roho ya kumtafuta Mungu, akupe roho ya kumlingana Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Semeni amen kwa kishindo kwa jina la Yesu.